Taswira kamili ya namna wakulima wanavyohangaika msimu huu wa upanzi tuliipata kikamilifu leo hii pale KTN ilipokutana na msafara wa wakulima katika tawi la bodi ya nafaka NCPB eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa,
Na hakuna mtu ofisi, unaona sasa ofisi hakuna mtu.
huku wengi wakieleza lalama zao dhidi ya bodi hiyo kwa kupea wakulima wa mashamba makubwa kipaumbele licha ya kuwa wengine walikuwa wamelipa mapema na kwa wakati ufaao, na sasa wanaagizwa kusubiri kwa majuma matatu kabla ya kupata mbolea kutoka kwa NCPB.
Nimepewa namba na namba yangu haisongi. Sasa mimi nangojea sasa mpaka shamba imemea, inabidi nirudishe trakta ikanilimie.
Tunakuja hapa tunaambiwa tukae tungojee. Ukingojea wanakuambia kuja kesho ama kuja next week. Ukikuja next week hakuna.
Hofu yao kubwa hata hivyo ni kuwa huenda wakapitwa na msimu wa upanzi, hasa wakati huu kunaponyesha, kutokana na ukosefu wa pembejeo, hatua itakayoathiri mavuno sana na kupelekea uhaba wa mahindi nchini, kwani maeneo ya kusini, magharibi na katikati mwa bonde la Ufa hutegemewa mno na taifa nzima kwa shughuli za kilimo. Hifadhi za NCPB maeneo ya Ziwa na Moi's Bridge hazina mbolea baada ya wanunuzi kununua bidhaa hiyo, na safari ni hadi tawi la Eldoret.
Kama mimi nimekaa kwanza Monday mpaka sasa sijapata fertilizer.
Meneja wa maeneo wa NCPB Jona Marindich hata hivyo ametaka wakulima hao kuwa na subira, lakini wenyewe kushangaa subira vipi ilhali msimu wa mvua utakuwa umekamilika.
What I want to assure the farmers is that we have enough fertilizer on the way coming. They should be patient. We shall serve them, all of them.
Je, ni wizara ya kilimo imezembea kazini au kunani? Wanamtaka waziri wa kilimo Sally Kosgei kuvunja kimya chake kuhusu suala hili zito. Carol Nderi, KTN Leo.